Mnapokuwa mnaenda kwenye mambo ya kesi huwezi kusema vipi, kwa sababu uamuzi wote wanao wao TFF, kwa sababu huwezi kujua vipi, kwa sababu maelezo ya TFF wamesema kama maamuzi yote ambayo yatatokea. Kwa hiyo kawaida ya kesi sio kama mpira. Mpira kuna kudraw, kuna kushinda, lakini kesi kuna mmoja lazima atakuwa iko down, mmoja atakuwa iko up. Kwa hiyo hayo ndio maelezo ya TFF. Kwa hiyo tuwasubiri wenye chama chao cha mpira watupe jibu leo au kesho. Naamini kwa uwezo wa Mungu kwenye bai saa 6 kesho itakuwa imemaliza hii shughuli. Changamoto kubwa kwa upande wa Feisal, kuna baadhi ya mambo nahisi ilikuwa hayaendi upande wa kwake sawa, na nafikiri aliweza kuyatolea maelezo mapema, lakini nafikiri upande wa mabosi zake walishindwa kuweza kumsikiliza. Kwa hiyo naye akaangalia katika kifungu cha mkataba wake, kuna sehemu ambayo angeweza kupenya. Kwa hiyo bahati nzuri kagundua hapo, kwa hiyo akafuata mkataba na akaweza kufuata sheria ya mkataba inavyosema. Siwezi kuliongelea hilo, nitakuwa nazungumza mambo mapema, ila tuwasubiri TFF watoe maamuzi, kwa sababu nikizungumza kitu nitakuwa nimevunja katiba ya TFF.
Lakini kwa sura zenu mlivyotoka mnaonekana kama mmepenya.
Nikwambie kitu, kikawaida unapoenda sehemu yoyote unakuwa unajipa confidence, hata kama unahisi unashindwa, lakini lazima ujipe confidence, kwa sababu kama utakuwa huna confidence utakuwa unaweza kupata pressure ukadondoka au vipi. Unatakiwa ujiwe na confidence hata kama hujui kuna kitu kibaya, unatakiwa unajiamini.
Lile cheko la Feisal watu wengi wamelitilia shaka, linamaanisha nini?
Mimi nahisi labda maelezo alikuwa anaendelea, mawakili walikuwa wanajibu, nahisi kuna vitu alikuwa anavigundua upande wake, nahisi, sina uhakika. Yani alikuwa ana take advantage upande wake.
Mambo ni mazuri kwenu.
No, siwezi kusema mambo ni mazuri, ila nafikiri yeye alikuwa anajipa moyo. Nimejaribu kuzungumza hilo swala kwa mtu unatoa moyo, unaweza kujipa moyo hata kama kitu hakiende vizuri, lakini unajipa moyo.
Baada ya sasa Feisal ataenda wapi siku ya leo na kesho na kesho kutwa pia?
Nitakuwa niko naye mimi
Tumesikia kwamba kuna ofa nyingi zimetoka Uturuki, huko wapi, China,
kwa muda huu. Maelezo ya Feisal, anaamua atapumzika nyumbani Zanzibar kwa kipindi hicho sasa.
lakini dirisha dogo la usajili hivi sasa.
Yeye anaamua apumzike kwanza.
Kwa kipindi hicho atapumzika.
Atapumzika kwanza.
Matamanio ya mchezaji husika ni kucheza wapi kwenye mwendelezo wake wa mpira?
Yeye maelezo yake anataka apumzike nyumbani sasa hivi kwa kipindi hichi. Yeah.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.